Kuna baadhi ya watu na wananchi kwa kupitia mtandao wa Twitter, lakini pia na special information ambazo tumeweza kuziona, ushauri, maoni katika sehemu za mitandao yetu kuhusiana na Mheshimiwa Chongolo, ambapo yani kiuhalisia ni kuweke wazi, lakini pia ni kuweke on point kwamba yani Mheshimiwa Chongolo huenda akawa amepoa kwa vile ambavyo labda hakuna mikutano ambayo inaweza kumbainisha na kuweza kumwonyesha akiwa tayari anazungumza. Ndio maana labda unaweza ukasema kwamba hapo kuna kiongozi fulani amepotea kwenye game la kisiasa katika uzungumzaji wake ama falsafa zake. Sio kwamba labda kiongozi amepotea ama ni mwanasesele kwamba kuweza kuonekana labda kuna ukimya ama shughuli zimeweza kumbana, bali amekuwa akifanya ile balance time ya kuweza kuzungumza, lakini pia kuweza kukabili yale matatizo katika sehemu yake ama mkoa wake wa Songwe. Hivyo nafikiri kwa wale ambao pia nimejaribu kuweza kukutana pia na komenti zao kuhusiana na Mheshimiwa Chongolo, basi bila shaka ni kufahamisha kabisa kwamba jitihada na ubora ambao ameendelea kuwa nao ndani ya chama cha CCM, lakini pia na heshima yake, bado Mheshimiwa Chongolo amekuwa katika nafasi kubwa kabisa ya kuwa na nyadhifa hiyo, kwa sababu kwa yale yote ambayo ameendelea kuyafanya kuweza kuitumikia vyema kabisa chama cha CCM, lakini kwa this time ni kwamba yupo katika mkoa wa Songwe na amekuwa imara na ameendelea kuwashawishi na kumekuwa na ushawishi mkubwa hata kwa wanasongwe. Pia nimeweza kukutana pia na komenti nyingi zikuwa ziko chanya, kwa pongezi zimekuwa ni kubwa kabisa kwa Mheshimiwa Chongolo. Hivyo nafikiri ni wakati na swala ambalo limeendelea kumpa credit sana Mheshimiwa Chongolo, ila tusimalize sana maneno ya kumaliza MB zako. Yote kwa yote, tukutane kwenye comment.